Kupata kibali cha mwaliko wa kuwa pamoja na wewe siku hii ya leo. Nataka tukashare mawili matatu mimi na wewe ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Hebu jipigie makofi na vigelegele wewe mwenyewe ulikoweza kufika siku ya leo. Nimesikia mna maombi ya siku 120. Ni hatari. Hebu jipigie makofi na vigelegele. Yesu akasema namna hii haitoki isipokuwa kwa kufunga na kuomba. Umechagua fungu jema sana. Mungu akubariki na awatie nguvu kweli kweli na awape haja za mioyo yenu sawasawa na jinsi mnavyomuomba. Amen, amen. Leo nataka tukajifunze jambo moja. Amen, amen. Unaandika, utaandika tu somo letu linaitwa Ashera. Ashera. Kuna mtu anawaza Ashera. Ashera, Ashera hii ni nini? Mbona sijawahi kuisikia? Ama linasema Ashera. Basi naomba kabla tujaendelea sana nikaombe. Ukiwa umefungua kitabu chako cha Biblia katika ile Waamuzi. Fungua kitabu cha Waamuzi. Waamuzi ile sura ya 6. Fungua hapo alafu nikaombe. Bwana Yesu, ninakuinua, ninakutukuza kwa kuwa wewe ni mkuu, unastahili heshima na utukufu. Wewe ni wa kwanza na wewe ni wa mwisho. Hakika unayaweza mambo yote. Tuko mbele zako tena wanao. Jioni hii njema Baba, imekupendeza tukutanike tena mahali hapa, tukashare mambo haya machache ya kujenga ufalme wako. Ninaomba Roho wa Mungu karibu uwe pamoja nasi. Ninaomba Roho Mtakatifu wewe ukawe kiongozi wetu, dereva wetu na mwalimu wetu. Kanitumie tu kama chombo chako Bwana. Nashuka mimi, uinuke wewe mfalme wa amani. Watu wako hawa wa thamani wapendao, ambao ulimwaga damu yako ya thamani msalabani, ukawakomboa, ukawanunua, ukawachagua Baba kwa majina yao ukawaita. Ninaomba Bwana jioni ya leo neno lako hili la uzima ambalo nakwenda kulinena katika masikio yao Baba, mioyo yao ikafunguke na wakaweze kulipokea, likawe uzima na nguvu ndani ya maisha yao, likawe silaha na moto ndani ya maisha yao, likavunje vunje nguvu za shetani, likaharibu haribu utawala wa giza, likaharibu haribu kila ngome zilizokuwa zimejengwa kwenye maisha yao, hata familia zao. Baba, neno hili likafanyike msaada kwenye maisha yao, hata wanapomaliza ibada hii na pale wanapoendelea na maombi haya Baba ya mfungo. Baba Mungu, ukawatendee mambo makubwa watu hawa katika jina la Yesu Kristo. Kalihifadhi neno hili katika vibao vya mioyo yao, hata watokapo likadumu katika familia zao na kuwaletea matunda katika jina la Yesu. Nafunga utawala wa giza, mashetani, mizimu na miungu, nguvu zote za giza zinyamaze kimya, bali wewe mfalme na jopo lako la malaika mbinguni lishuke litamalaki mahali hapa. Na iunganisha ibada hii kwa damu ya mwana kondoo na kiti cha enzi cha Mungu Baba kule mbinguni, ile madhabahu Bwana ya dhahabu ambayo malaika wameizunguka ikawe connected na madhabahu hii katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana Yesu, tunaamini utatembea nasi na utamaliza nasi na watu wote tutakuona wewe Mungu kwa utukufu wako, ni katika jina la Yesu, na watu wote waseme amen, amen. Amen, amen. Nimekwambia somo letu linaitwa Ashera. Amen, amen. Amen, amen. Ashera, kuna mtu atajiuliza Ashera ni nini? Ashera ni mti unaopandwa ama ni kitu chochote ambacho Kinaweza kikanuizwa na kupewa maelekezo ili kwamba kiimarishe utawala fulani, kiimarishe kitu fulani, kiwe na nguvu sawa sawa na jinsi ambavyo kimenuiziwa. Amen, amen. Amen, amen. Tutaona hapa katika kitabu cha Waamuzi, wakati Gideoni malaika anamtokea. Gideoni alikuwa ni mdogo sana katika familia ya mzee Yoashi. Haleluya. Lakini Mungu akamchagua. Kwa kawaida kabisa Mungu huwa anawachagua wale wadogo. Amen, amen. Sio mdogo ukafikiri kama kale katoto pale. Sio mdogo ukafikiri kama kijana wako ama mtoto wako uliyemwacha nyumbani. Yaani mdogo katika mambo yale ya kimungu ama mambo yale makubwa ambayo mtu mwingine anafikiri jambo hili anaweza kulifanya mtu fulani aliye mkubwa, mtu fulani mwenye kimo fulani, mwenye umbo fulani, mwenye sifa fulani. Huyu Gideoni hakuwa na sifa kwa yeye alivyojiona, hata walivyomuona watu wengine. Lakini kwa kawaida Mungu huwa anawachukua wale wanyonge sana ili awafanye kuwa wenye nguvu, anawachukua wale wasiostahili ili awastahilishe. Anatafuta yule aliyedharauliwa sana, aliyeachwa sana, aliyetengwa sana, aliyepita kwenye misukosuko mingi sana. Huyo anamchukua kutoka pale matopeni ambapo alikuwa amekaa, hata mtu mwingine akamdharau. Huyo Mungu ndo anamchukua, anamnyanyua, anampandisha, anakuja anamketisha pamoja na wakuu ili jina lake likaweze kutukuzwa. Mungu akutoe pale ulipowekwa chini sana, akupandishe uketi pamoja na wakuu. Haleluya, haleluya. Kwenye maisha kuna matatizo ya aina mbalimbali. Nikizungumza na mtu mmoja mmoja hapa, kila mmoja ataniambia tatizo lake. Huyu ana tatizo hili, huyu ana tatizo hili, huyu hili, huyu hili. Yaani kila mmoja kwenye ulimwengu ana matatizo yake. Lakini matatizo haya tu yanatofautiana. Huyu ana tatizo la ndoa, huyu ana tatizo la watoto, huyu ana tatizo la uchumi, huyu ana tatizo la kazi, huyu ana tatizo la afya, huyu ana tatizo ama la ukoo, ukoo unamtenga, ukoo humpendi. Huyu ana tatizo la ndoa yake, ndoa haiko sawa. Huyu ana tatizo la tumbo la uzazi wake, tumbo halijawahi kupata mtoto. Kila mmoja ana tatizo, lakini matatizo haya siku zote huwa yana chanzo. Amen, amen. Siku zote yana nini? Yana chanzo. Nikikuuliza wewe kama ni mgonjwa, utaniambia tu chanzo cha ugonjwa wangu nilianza hivi. Chanzo cha hili tatizo nilianza hivi. Kila tatizo kwenye maisha ya mtu huwa lina chanzo chake. Na katika kuliondoa tatizo tunatakiwa tujue chanzo cha tatizo ni nini, ndipo uende kulitoa lile tatizo na uweze kupata ushindi. Amen, amen. Leo tunataka tukifate chanzo cha tatizo lako. Tatizo hilo lilonalo chanzo chake ni Ashera. Halo? Halo? Kuna matatizo yapo mtu anakuwa nalo lakini kapandiwa Ashera. Ashera hii nimekwambia ni kitu chochote. Unaweza ukawa ni mti, linaweza likawa ni ua, linaweza ikawa ni mnyama, linaweza likawa tu ni picha fulani ikawekwa ndani, ama linaweza ikawa ni kasanamu fulani unakakuta, ama ni ofisini kamewekwa. Wewe labda pale ni mgeni umehamia, ni mwalimu ama ni askari ama ni daktari, unaikuta ile ofisi tu ina kamdoli kamewekwa pale. Kumbe kale kamdoli aliyekuwepo na kaimu pale ilikuwa kwamba ni Ashera yake. Alishaweka dawa zake mle, akanuiza kwamba wewe huwa unapokaa hapa, kadri unavyoendelea kuchanua ndio ufalme wangu uendelee kuchanua. Ewe huwa niliyekupanda hapa, Kadri unavyoendelea kuchanua, basi shida ya mtu fulani iendelee kuchanua. Ndugu yangu, kabla sijaendelea sana, ngoja nikupe kaushuhuda kadogo. Mimi kabla sijaokoka nikawa naumwa sana. Nimeugua, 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 nikatembezwa hospitali, pelekwa kwa waganga, pelekwa huku, ikashindikana. Nikipona dakika mbili mgonjwa hoi, nahisi nakufa. Na nikipimwa magonjwa hata hayaeleweki. Leo pressure imeshuka, leo imepanda, leo sijui sukari, leo sijui nini. Yaani magonjwa hayaeleweki. Nikienda kwa mganga, mara unatengenezewa dawa hii, unafanyiwa hivi, haupati nafuu. Ukipata nafuu ni siku mbili, ya tatu hoi. Baadaye nikawa nikikaa hivi nasikia hofu ya kifo, nasikia hofu ya mauti muda wote. Kila nikikaa, yaani naona kama vile hapa nitadondoka, nitakufa sasa hivi. Nikiwa nimelala, nikilala nahisi kama ndani ya ule usingizi nitalala moja kwa moja. Kwa hiyo natembea na hofu ya kifo muda wote, nina hofu ya mauti. Nimesumbuka na ile shida, nimehangaika na ile shida mpaka wakati nilipokuja sasa kuokoka na nikaja nikakutana na mchungaji wangu, akaniambia wewe una shida fulani inatokea nyumbani kwenu, ngoja tuombe. Unajua watumishi wa kweli sio wale wanaoharakisha haraka haraka, mtu akifika, wewe nakuona hivi na hivi, nakuona hivi na hivi, anakujazia mimambo hivi. Lakini mtumishi wa kweli yeye ataanza tu kushughulika na tatizo lako. Ataomba. Amen, amen. Ataomba. Baada ya kuomba, wewe mwenyewe utaanza kuona, mbona tangia nimeanza kuombewa naona nimetoka hapa nimeingia hapa. Utaliona badiliko. Sio ile kupewa tu matumaini, umepona kwa jina la Yesu, umepona, umeshinda, lakini ndani yako ukiangalia hakuna ushindi. Lakini ndani yako ukiangalia tatizo ndo liko pale pale. Akaniambia mimi sitakwambia, lakini tutaomba na utaona hiyo shida iko nyumbani na ni kubwa, ilishajieneza. Akaniombea. Baada ya kuniombea kweli, nilikuja kulala nikaota niko nyumbani. Nikiwa nyumbani nashangaa, nikaona mti mkubwa sana, mkubwa mno. Huu mti ni kama mti wa mwembe, ila hauna kijani, yani mti wenyewe umejaa giza, yani wenyewe tu ni giza moja kwa moja, kutoka chini mpaka kule juu, hata umefunga ni giza nene. Ule mti nilivyofika pale, ule mti unashuka unanibana, unashuka unanibana. Lakini baadaye nashangaa mwanga ukamulika, namuona mkaka mmoja anakuja. Huyu kaka akaanza kuomba, anashindana na ule mti, anaomba, anashindana na ule mti. Ule mti ukawa kama umekuja upepo, mti ukaung'oa, ukadondoka, ukang'oka mpaka na mizizi yake mkubwa mno, ukaanguka. Ulivyoanguka nikaona imekuwa asubuhi. Yaani nilikuwa natembea, lakini katika tembea yangu ninaona natembea ni usiku. Baada ya kung'oka tu ule mti, nikaona imekuwa asubuhi, ni kama saa 1 hivi asubuhi. Hey, nikasema sasa naweza kuona, naweza kwenda huko, naweza kwenda huko, naweza kwenda huko. Ndugu yangu, kwenye maisha wapo wachawi, yapo mashetani, wapo wasiokupenda, wanakupandia ashela. Ashela ile wanaipa maelekezo, mtu huyu awe hivi. Mimi kumbe sasa walinipandia hiyo ashela. Ashela hii ni ya mauti, ya kifo. Hata kama nikiona nimetibiwa, lakini hofu ya kifo isitoke. Kwa nini? Kila wakati inamwagiliziwa, inamiminiwa maji, kwamba kadri inavyozidi kumea kule ndivyo na tatizo la huyu mama lizidi kustawi. Hofu inastawi kila siku, hofu inastawi kila siku. Kuna wakati mpaka naogopa hata kutoka kwenda sokoni, nahisi kwamba nikitembea barabarani nitagongwa na gari, naogopa kupanda hata usafiri wote. Nahisi nikipanda bodaboda Bodaboda wataniangusha. Nahisi nikisafiri katika safari gari litaanguka, tutapata ajali. Hofu imekaa, kumbe kuna mti umepandwa. Ndugu yangu, nataka nikwambie tatizo hilo lilonalo, kama kuna ashera imepandwa, unapoendelea kusikiliza hili neno, ninaamuru malaika waende mpaka kule ashera ilikopandwa kwa ajili ya maisha yako, na waanze kuing'oa kwa jina la Yesu. Ibada inapoisha, ukutane na majibu yako kwa jina la Yesu. Ndio maana Yesu akasema, panda asilolipanda Baba wa mbinguni sharti lifanyaje? Sharti lifanyaje? Ling'olewe. Wanapanda ashera, wanainuizia. Ama itapandwa porini, ama itapandwa shambani, ama itapandwa popote. Nimekuambia ashera inaweza kuwa kitu chochote. Kuna mwingine ashera linakuwa tu ni picha iko ndani. Mtu anaichukua picha yako, akichukua ile picha anaiweka sehemu, ameinuizia na dawa zake. Kadri picha hii inavyoendelea kukaa hapa, mama huyu ninataka akae kwenye ukame wa fedha kila wakati. Hata kama akitokea amepata kamtaji, basi ule mtaji adumu nao wiki mbili, wiki tatu ukatike. Wanainuizia picha. Lakini leo nataka niseme nao, na sasa wanasikia sauti hii kutoka madhabahuni. Neno la Mungu li hai tena lina nguvu, lina ukali kuliko upanga wowote, la choma hata kugawa nafsi na roho na viungo vyote, linaweza kuyatambua mawazo na makusudio ya moyo. Leo liende mpaka pale ilipowekwa picha yako, ama ni nguo yako, ama ni tumbo lako uzazi, wakalinuizia. Nataka leo malaika waifanye kazi, wang'oe ile ashera, wachimbe chimbe ile ashera na waiteketeze, na wewe uone ushindi wako kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Unajua Gideoni wakati malaika anamtokea, somo letu wewe uliyeingia linaitwa Ashera. Linaitwa nini? Ashera. Gideoni wakati malaika anamtokea, anamwambia Gideoni, wewe ni shujaa. Gideoni anashangaa, anamwambia mimi ni shujaa kivipi? Unajua ndugu yangu, sikiliza nikwambie, ukiwa kwenye matatizo, ukiwa kwenye shida fulani, hata kama mtu akitokea akakwambia wewe hauna shida, hauwezi kumwelewa. Una shida ya uzazi, tumbo halijawahi kushika mimba, mtu anakwambia hey, mama wa watoto wengi. Unaona kama anakuziaki vile, kwa vile tu yeye ana watoto. Mama watoto wengi, watoto wengi wako wapi? Hey, bilionea mkubwa. Hey, mimi bilionea, hela tu ya kula siku moja sina, wewe unaniambia mimi bilionea, inakujaje? Kwa akili ya kibinadamu unaishangaa. Ndivyo ilivyokuwa kwa Gideoni. Gideoni malaika anamtokea anamwambia, shujaa. Gideoni akamwambia, mimi shujaa kivipi bwana wangu? Mimi huyo shujaa kiaje? Mbona leo nimekuwa mtumwa? Angalia napepeta ngano, nimejificha chini ya pango. Unajua wana wa Israeli wakati huo walimtenda Mungu dhambi. Haleluya. Walipomtenda Mungu dhambi, Mungu akaruhusu adui zao wawe na nguvu juu yao. Kwa kawaida ukimtenda Mungu dhambi, yule adui yako anapata nguvu. Dhambi inamfanya mtesi apate nguvu ya kukutawala. Hawa wana wa Israeli wakamkosea Mungu. Mungu aliwaambia, mniabudu mimi peke yangu, mnitumikie mimi peke yangu, kwa sababu mimi ndiye nimewatoa utumwani Misri, nimewavusha bahari ya Shamu, nimewapeleka mpaka kwenye hii nchi niliyowapa. Kwa hiyo mniabudu mimi peke yangu. Wakasahau, wakajichanganya huko. Walivyojichanganya, Mungu akakasirika, akaruhusu Wamidiani wawe na nguvu kwao. Unajua wakati ule taifa lilikuwa likipata nguvu, yani jeshi lake likipata nguvu, basi linaiteka nchi fulani, linaitawala. Wamidiani hao wakapata nguvu, wakawateka wana wa Israeli, wakaanza kutawala wao. Walivyoanza kutawala, Wakajikuta wana wa Israeli wanalima ngano zao, kabla hawajavuna hawa Midiani wanakuja wanachoma moto, wanakuja wanafanya uharibifu kwenye mifugo yao, kwenye nyumba zao. Wakajikuta wanakimbia kimbia, wanaenda wanajificha kwenye mapango, hawaishi tena kwa uhuru, hawana tena amani. Kwa nini? Wamemtenda Mungu dhambi na watesi wao wamepata nguvu. Leo kwa jina la Yesu, Mungu akuhurumie. Kama kuna dhambi yoyote ambayo uliifanya, iwe kwa kujua, kwa kutokujua, kwa bahati mbaya, kwa makusudi, Mungu wetu yeye ni wa rehema na huruma, akusamehe dhambi, na wale wenye nguvu walioinuka juu yako awashushe, aweke chini ya miguu yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu wetu ni wa huruma sana. Huwa nawaza kama huyu Mungu angekuwa mkatili vile hivi, unafikiri tungekuwepo leo? Nani angesimama? Hata mimi unayeniona usingeniona, hata wewe nisingekuona, hata watumishi tusingewaona. Lakini kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa huruma sana, ni Mungu wa msamaha sana, wana wa Israeli wakakaa katika mateso yale muda mrefu, lakini baadaye wakagundua hapana, hebu tumlilie tena huyu Mungu wetu, kwa maana yeye ndiye mwenye uwezo wa kututoa mikononi mwa mateka. Wakamlilia Mungu, wakamwambia Mungu, tena tunarudi kwako, tunaomba utuhurumie, maana teso hili limekuwa kubwa. Mungu akasikia kilio chao. Mungu ana kawaida ya kusikia kilio cha kila mwenye haki. Akisikia kilio chako, asikie kilio kwa habari ya ndoa yako, asikie kilio kwa habari ya watoto wako, asikie kilio kwa habari ya biashara yako, asikie kilio kwa habari ya hatima yako. Haleluya, haleluya. Aliposikia kilio, akamtuma mtumishi wake, nabii wake, akamwambia nenda kwao. Malaika sasa anamtokea Gideoni. Hebu tusome kwenye kitabu hicho cha Waamuzi ile sura ya 6, tutaanzia tu mstari ule wa 11. Tutasoma kuanzia mstari wa 11. Mimi nitarukaruka, lakini kwa faida yako wewe mwenyewe nitaomba utakapofika nyumbani waweza kuanzia ile sura ya kwanza ukaisoma paka hata ukaimaliza tu sura yote, sio mbaya, lakini mimi nitasoma kwa kurukaruka na baadaye nitarukia mstari ule wa 25. Biblia inasema hivi, Waamuzi 6 mstari wa 11. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni uliokuwa katika Ofra, uliokuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri, na mwanawe Gideoni. Alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuficha machoni pa Wamidiani. Amen. Mstari wa 12. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa. Haleluya. Gideoni wakati anaambiwa haya maneno na malaika akaanza kushangaa. Anamwambia Bwana yu pamoja nawe, shujaa. Gideoni akamwambia, Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi hayo? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadisia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani. Bwana akamtazama akasema, enenda kwa uwezo wako huo huo ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Amen, amen. Amen, amen. Leo utaenenda kwa uwezo huo huo na utakwenda kuiokoa familia yako, utakwenda kuokoa biashara yako, utakwenda kuokoa ndoa yako, utawaokoa watoto wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwezo huo huo ambao unajiona ni mdogo, ambao unajiona mimi sifai, ambao unaona jamani, mimi nitawezaje, nitashindaje, mbona adui yangu ana nguvu sana, mbona tatizo hili limekaa muda mrefu sana, Mbona nimeombewa sana, mbona nimezunguka sana, mbona nimefunga sana, mbona nimetoa sana. Nataka nikwambie ndugu yangu, uwezo huo huo Yesu aliyoutia ndani yako atakwenda kuongeza nguvu, na utatoka na utakwenda kuwapiga adui zako kama mtu mmoja. Haleluya. Tena huko kwenye maombi ya mfungo, halafu sasa na maarifa kama haya unakwenda kuyapata, haitakuwa kawaida kwako. Hebu turuke, halafu wewe utaisoma nyumbani kwa wakati wako. Twende mstari wa 21. Mstari wa 25. Mstari wa 25 Biblia inasema, ikawa usiku huo huo Bwana akamwambia, mtwae ng'ombe wa baba yako, yaani ng'ombe wa pili wa miaka 7, ukaiangushe madhabahu ya Baali alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu naye. Amen, amen. Ukaiangushe madhabahu alionayo baba yako, ukaikate Ashera ile iliyo karibu naye. Tunaona nini? Ashera hii ilikuwa karibu na madhabahu. Haleluya. Kuna mtu haelewi maana ya madhabahu? Kuna mtu haelewi maana ya madhabahu? Madhabahu ni daraja. Daraja la kuyatoa mambo kutoka kwenye ulimwengu wa roho kuyaleta kwenye ulimwengu wa mwili. Ulipokuja hapa umeielekea hii ni madhabahu. Madhabahu hii sasa ina kawaida ya kuyatoa mambo yaliyo kwenye ulimwengu wa roho ya baraka yako kukuletea wewe, mambo yaliyo katika ulimwengu wa roho ya ndoa yako kukuletea wewe, mambo yaliyo katika ulimwengu wa roho ya ushindi wako kukuletea wewe. Kumbe madhabahu ina masuluhisho yako. Na madhabahu, kuna madhabahu za aina hizo. Kuna madhabahu ya Mungu Jehova na kuna madhabahu ya shetani mwenyewe. Shetani na yeye anapotaka kumtenda mtu mabaya, anaenda madhabahuni, anatengeneza madhabahu. Utaona hata wakati wa Balaki na Balaam, wakati anataka wakalaniwe wana wa Israeli, alitengeneza madhabahu. Ugonjwa ulionao, tatizo ulilonalo halijaja tu, isipokuwa kuna madhabahu kwanza ilifatwa, ikatengenezwa, likawekwa jina lako pale, halafu tayari wakaitajia matatizo gani tunataka huyu mama yampate, yakaandikwa pale. Na madhabahu haiwezi kukamilika kama haina mambo hayo. Kama haina mambo hayo. Madhabahu ili ikamilike kuwa madhabahu ina mambo matano. Jambo la kwanza, kuhani wa madhabahu. Jambo la pili, washirika wa madhabahu. Jambo la tatu, sadaka ya madhabahu. Jambo la nne, nguvu ya madhabahu. Jambo la tano, Mungu wa madhabahu. Vitu hivi vitano inakamilika kwa madhabahu. Shetani na yeye ana makuhani wake. Ndio maana unaona hapa Biblia inasema kwamba wakati Gideoni anapewa maelekezo sasa na malaika kwamba nenda kaiangushe madhabahu ya baba yako. Hii madhabahu ilikuwa ya baba yake, lakini ya Mungu Baali. Shetani mwenyewe anamwambia iangushe hii madhabahu. Kumbe kilichowafanya hawa watu wawekwe katika uteka, wakae katika mateso, wakae katika mahangaiko, ilikuwepo madhabahu. Na madhabahu hii ilikuwa na Ashera. Ashera hii inamwagiliziwa, inapomwagiliziwa inazidi kustawisha matatizo, inazidi kustawisha matatizo, matatizo yanarutubika kama jinsi ambavyo wewe walikupandia Ashera, Ashera ile wanakuwa wanaimwagilizia. Ndio hapo utakuta mtu anakwambia, mchungaji, yani mimi kila ikifika mwezi wa 12 yani ndo nakuwa mgonjwa kweli. Ikifika tu kwenye Christmas, kila mwaka Christmas inanikutaga mgonjwa. Kila mwaka Christmas inanikutaga niko msibani. Kila mwaka Christmas inanikutaga mimi niko safarini, naenda kuna ndugu yangu mgonjwa, Kuna ndugu yangu amekufa, niko nimelazwa. Kwa nini? Kuna Ashera inamwagiliziwa kwamba jamani, kadri ya Ashera hii inavyostawi ndo tatizo la huyu mama listawi, kuachwa kwa huyu mama kustawi, ndoa ya huyu mama ndivyo zidi kuwa na migogoro, masomo ya huyu mtoto yazidi kuharibika, akili ya huyu mtoto izidi kuvurugika, huyu dada ndivyo uchumba wazidi kumwacha. Ndo unajikuta unaanza uchumba huu unaishia njiani, unakufa. Unaanza tena uchumba huu unaishia njiani, unakufa. Mwisho wa siku unasema hawa chumba sasa hata kama ametokea wa maana, unasema sasa hata huyu ni wale wale. Unasusa, hutaki tena. Amen, amen. Hutaki tena. Kwa nini? Limeshakuwa tatizo, ni endelevu, linajiendeleza, linajiendeleza, linajiendeleza. Kumbe wewe bila kujua iko Ashera imepandwa. Haleluya. Jamani, kila nikianza biashara nafanya biashara, baada ya muda mchache imekufa. Napewa mtaji, baada ya muda mchache umekwisha. Kila wakati mpaka anakupa mtaji sasa kama vile wameshakuchoka. Amen, amen. Amen, amen. Leo tutakwenda kwa uwezo wetu huu huu, tutaziendea Ashera zote ambazo wachawi walitupandia. Ndugu yangu, mchawi anaweza akawa ni baba kabisa, anaweza akawa ni mama kabisa, anaweza akawa ni shangazi, anaweza akawa ni bibi, ndugu yako wa karibu. Huyu madhabahu alionayo baba yake ndio kumbe. Kuanzia sura sura hiyo ya 6 hiyo mstari wa kwanza mpaka mwisho isome, utaona kuna mahala alivyoikata ile ya Ashera, akavunja ile madhabahu, akachoma moto kwa ile sadaka. Walimfuata watu wanasema ameangusha madhabahu ya Mungu wetu. Kumbe hawa watesi walikuwa wanajigamba, walikuwa wanajidai, walikuwa wanajiamini kwa sababu kuna madhabahu ya Mungu wao ina nguvu, inawatia nguvu. Leo kama kuna madhabahu kwenye ukoo wako, usihurumie, kwa uwezo wako huo huo nenda kaibomoe. Huenda wewe ukawa msaada wa wengine wengi.
Yes.
Wengi wanataabika kwenye familia yako, wamefungwa kwenye familia yako, kumbe madhabahu iko ndani. Unapoivunja, unapoibomoa, unaiondoa, unasababisha wokovu kwa wengi. Haleluya, haleluya. Gideoni anajiona mnyonge, anajiona mdogo, hata anaambiwa jamani, wewe ni shujaa. Anashangaa ushujaa wangu uko wapi? Mbona najificha kwenye mapango? Mbona niko chini ya shinikizo? Unajua shinikizo, yaani mtu anakushinikiza uishi maisha fulani usiyotaka wewe. Wachawi wanaweza wakakushinikiza usile nyama. Hela unayo, nyama kwenye friji unazo, lakini walishakuweka chini ya shinikizo, hakuna kula nyama. Kwa nini? Na ugonjwa wa moyo na uric acid, nisile nyama ama nile nyama nyekundu. Ndugu yangu, mimi kuna wakati nikapita kwenye maisha ya shida sana, tabu nyingi kweli kweli, misukosuko mingi, kiasi kwamba nyama kuiona labda sikukuu kwa sikukuu. Baadaye sasa Yesu akatenda wokovu, nikapata fedha. Baada ya kupata fedha, nina uhakika sasa kwenye kafriji mle kuna tunyama tumo, kasamaki kanini kama. Eti naanza kuumwa miguu na vimba miguu. Nikiamka miguu imevimba, mikono imevimba. Mpaka nachukua kisu eti kumenya viazi, vidole hivi haviwezi kushika kisu. Naenda hospitali, daktari ananiambia eti una uric acid iko juu sana. Uric acid iko juu. Kwa hiyo hutakiwi kula nyama, tena nyama nyekundu. Nile nyama za aje. Nikapewa madawa mengi kweli. Nahangaika kutembea, miguu inaniuma mpaka nashika ukuta, mpaka nashikiliwa. Nikanywa ile dozi, sijaimaliza ndani kama ya siku 3-4, nikapigiwa simu. Mume wangu akawa anafanya kazi sehemu fulani, nikasafiri kwenda kule. Nilipofika kule, mume wangu akanitoa out. Tuko kule, namwambia Bwana, unajua mimi nilivyokuwa naumwa zile siku, Niliambiwa nina uric acid. Kwa daktari amenizuia sile nyama. Akanambia, "Hey, kwanza unakula nini hapa sasa hizi?" Basi inabidi niagize tu chakula na mboga nyingine yoyote, sio nyama. Yaani wewe na huu ulokole wako wote umemsikiliza daktari anakwambia usile nyama. Nyama ilivyo tamu hivyo na wewe umekubali. Unajua, nikasikia lile neno limeingia kwenye moyo, pa, likanichoma. Hey, huyu na ni Muislamu huyo, yeye hajaokoka. Nikasema huyu ambaye hajaokoka eti ananiambia mimi na ulokole wangu nimekubali taarifa ya daktari na nimetii kweli sili nyama. Nimetiwa ufahamu. Nikamwambia niagizie na mimi nyama. Akaambia wewe usiniletee matatizo mimi hapa. Kama umekubaliana na daktari wako. Nikamwambia wewe umeshaniamsha, niletee nyama. Akaleta, nikala nyama zile, tukaenda tukalala. Asubuhi nikaamka eti nasikia tu mifupa mifupa tunaniuma sasa. Yaani kama vile nilivyokuwa naumwa kwamba nikila tu nyama asubuhi naamka mifupa inaniuma na dalili za kuvimba vimba naiona. Nikaambia sasa leo nakomeshea. Yaani umeniamsha silali tena. Twende nikapiga tena supu nzito sasa hivi ya nyama hizo hizo. Nikaenda nikapiga tena supu. Nikaila. Nikarudi mchana miguu ikaniuma, ikaniuma, ikaniuma. Usiku tena leta nyama choma tena nyingine nikala. Asubuhi yake supu. Nikaondoka na kurudi nyumbani. Nilivyorudi nyumbani nikakusanya zile dawa zote tupa huko. Sasa uric acid panda sasa huku ndani, na dawa nimeshazitupa, na vidonge sinywi, na kupima tena siendi, na daktari sitamsikiliza, na nyama kuanzia leo nitazila kila siku.
Yes. Amen.
Nikaweka kwa utaratibu, hata kama kuna mboga nyingine nyama lazima niile. Yaani tukaanza kukomeshana. Unajua kuna matatizo mengine ni kwamba uchachamae wewe mwenyewe. Ukilelea lea lile tatizo linaendelea kumea. Ndio maana malaika anamfuata Gideon anamwambia, shujaa anajua kwa nini umejificha kwenye pango wakati wewe ni shujaa. Kuna matatizo yametufanya tuonekane wanyonge, tuonekane hatuwezi na kumbe tunaweza. Tuonekane hatuna nguvu na kumbe tuna nguvu. Aonekane Mungu wetu hawezi wakati anaweza. Ndugu yangu, tunatakiwa tubadilike. Unajua walokole wengi tunaonekana ndo wenye maisha ya shida, tunaonekana ndo tuko chini. Mpaka mtu mwingine anasema mimi kuokoka hapana. Ndugu yangu, kuokoka ni dini, isipokuwa tu watu tunakosa maarifa. Biblia inasema hivi, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Lakini sisi tumekuja mbele za Mfalme Yesu, tunataka maarifa kwake, na maarifa haya yakatufanikisha tunakotaka kufanikiwa. Mtu anashindwa kuelewa yeye ana nguvu ndani yake. Yaani wewe hivyo una nguvu, iko nguvu. Unapoomba Mungu anakusikia. Ndio maana Biblia inasema, fungua kitabu kile cha Yohana. Yohana ile sura ya 14. Yohana 14 na mstari ule wa 14. Yohana 14 na mstari ule wa 14. Tuanze mstari wa 13. Tumefika eh?
Amen.
Biblia inasema hivi. Biblia inasema hivi. Kuna mtu amefika anisomee?
Amina.
Amen.
Nasema hivi,
Ndio.
Yohana 14:13, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya.
Ndio.
Mkinipenda mtazishika amri zangu, nami nitamwomba Baba, naye atawapa msaidizi mwingine, ili akae nanyi hata milele.
Amen, amen. Ishia hapo masiwa Bwana. Unaona Biblia inasema nanyi mkiniomba lolote kwa Jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiomba neno lolote kwa jina langu nitalifanya. Kumbe tunaomba neno lolote kwa jina la nani? Kwa jina la nani? La Yesu. Sasa watu wengine wanashindwa kuelewa, na unakuta mtu mwingine anaomba kwa jina la Mama Maria, la Bikira Maria, Maria mtakatifu tu. Hapana, unachelewa. Watu wanashindwa kuelewa. Maria mwenyewe na yeye aliwaambia waombe kwa jina la Yesu. Akawaambia watu wako kwenye shughuli moja ya harusi, wameishiwa na juisi pale, kinywaji kimepunguka.
Ndio.
Maria anawaambia atakalowaambia lolote nyinyi fanyeni.
Fanyeni.
Ina maana waombe kwa jina la Yesu, sio kwa jina lake yeye.
Yes. Ndio.
Ina maana angesema basi ngoja niwafanyie mpango, niwaombee kwa mwanangu. Hapana, alisema atakalowaambia hilo ndio msikilize na mlitende.
Amina.
Kumbe naomba kwa jina la Yesu, tunafanikiwa kwa jina la Yesu, tunaokolewa kwa jina, sio la Mtakatifu Andrea, sio.
Yes. La Yesu. La Yesu.
Unachelewa. Kwanza hii salamu ni salamu tu, unamsalimia tu. Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yunawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote. Kwanza wapi maandiko amebarikiwa kuliko wanawake wote? Ulishaitafutaga hilo andiko ukalipata? Halipo. Imeandikwa umebarikiwa kati ya wanawake, kati, sio kuliko. Ina maana sasa yeye kabarikiwa kuliko wewe? Hapana, kati ya wanawake kama wewe ndio umebarikiwa. Amen, amen. Sasa mtu anaomba, Baba Mungu shuka Baba uje utuokoe, shuka Baba uje ututetee, shuka Baba uje utusaidie. Baba Mungu mtakatifu, wewe ulifanya mbingu na nchi. Haleluya Bwana. Tamalaki, shuka mahali hapa, tubomolee Baba hii madhabahu imekaa kwenye ukoo. Baba, piga wachawi hao waliokuja kunizunguka usiku wa leo. Baba, niponde hao adui. Utachelewa. Biblia inasema wewe ulungu langu na silaha zangu za vita, kwa wewe nitavunja vunja mataifa, kwa wewe nitaharibu falme, kwa wewe atavunja vunja mataifa. Sijui kama kuna mtu anaelewa mataifa. Mataifa ndio hao wanaokupinga, wanaipinga biashara yako, wanapinga ndoa yako, wanapinga uzao wako, wanapinga hatima yako, hawataki ufanikiwe. Mataifa hao wanashikamana, wanaungana, tena wanakuwa na nguvu. Lakini neno linasema kwa wewe nitawavunja vunja, kwa wewe na ufalme wao utaharibika, kwa wewe atapiga farasi na yeye anayempanda yule farasi, kwa wewe atalipiga gari la vita na yeye aliyechukuliwa ndani ya lile gari, kwa wewe atapiga piga mchungaji na kundi lake. Wako wachungaji wachawi ambao wanapatana ili kuipiga biashara yako, kwa wewe utawapiga leo na wewe utakwenda kwenye biashara yako.
Yes.
Ndugu yangu, tutie ufahamu namna ya kuomba. Biblia inasema hampati kwa sababu mnaomba vibaya. Sasa mtu anaomba eti Baba Mungu shuka, njoo nipigie hao maadui wamenizunguka, njoo nivunje. Wewe ndio ivunje. Amen, amen. Kwa jina wewe simama kama wewe. Mungu anatutegemea sisi ili kuwapiga adui zetu. Adui yako wewe ndiye adui wa Mungu. Sasa Mungu anapoona adui zake wamezunguka, anakufanya wewe chombo chake, anakufanya wewe lungu lake, anakufanya wewe silaha yake, anakufanya wewe shoka lake. Wewe ndiye shoka lake, wewe ndiye upanga wake, wewe ndiye nyundo yake, wewe ndiye jembe lake, wewe ndiye chombo kikali. Anasema nitakufanya kuwa chombo kikali, tena kipya cha kupulia, chenye meno, ambacho kitafikicha fikicha vilima na milima na kuwapepeta kama ngano. Wewe sasa baada ya kusema Mungu shuka, Unasema kabisa, unasimama, ninaona kabisa hapa wachawi wamenizunguka, naona leo nyumba ni nzito. Unasimama, Baba, katika jina la Yesu ninasimama leo kwa uweza huu na wafuata wachawi wote walionizunguka mtaani, naziendea leo kila madhabahu walizozijenga. Unapotamka tu nawafuata, tayari umeshakwenda. Yaani upo ndani kwako, ila unasema nawafuata, umeshaenda tayari, unatua kwenye ile madhabahu. Kama kuna kamchawi kamezunguka biashara yako, leo unamfuata kila mtesi anayefuatilia biashara yako, umeshatua kwenye madhabahu yake. Hawezi kuja kuivuruga biashara yako kama hana madhabahu. Hawezi kuja kuvuruga ndoa yako kama hana madhabahu. Madhabahu hii inapotengenezwa ndipo anapokuja kupeleka hoja zake. Kama jinsi tulivyokuja sisi, tumekuja na hoja zetu. Mwingine amekuja anataka amani, mwingine amekuja anataka biashara ikae vizuri, mwingine anakuja anamtaka Mungu kwa mapana kwa marefu, nataka nikujue wewe, nikutumikie wewe. Mwingine amekuja anasema leo nataka watoto wangu wafunguliwe, wafaulu masomo. Mwingine amekuja anasema Mungu, imetosha nilivyokaa kwenye nyumba ya kupanga, nataka na mimi nyumba yangu. Analeta madhabahuni. Kumbe madhabahu hii sasa ina kawaida ya kuyapokea yale maombi ya watu wake na kuyapeleka kwa Mungu, na Mungu sasa anaanza kuachilia nguvu ya kupata. Unachukua nguvu ya kupata, nguvu ya kupata, hatima yake unakuja kutoka unasema haleluya, Bwana, nimemwona Mungu amenifungulia biashara yangu. Na wachawi na wao hivyo hivyo, wanapoenda madhabahuni wanapewa nguvu, nguvu ya kwenda kumzuru mama fulani. Au mama siku hizi anapendeza sana. Hapana, yaani hamna. Mimi sipendi anavyopendeza, sipendi anavyocheka na mume wake, sipendi wanavyoishi maisha mazuri, sipendi wanavyoendelea. Anakwenda kwenye madhabahu, wamepanda na Ashera. Sasa leo nataka tukang'oe hizo Ashera. Amen, amen. Amen, amen. Nimemsikia Masihi wa Bwana hapa anasema bomoa madhabahu zao, vunja madhabahu zao. Haleluya. Nikajua hawa wako upande wetu hawa, namna za kuvunja vunja. Sisi tumeletwa kwa ajili ya vita, tumeachiliwa kwa saa zetu ili tuvuruge vuruge utawala wa giza.
Yes.
Mimi nikiingia ibada ambayo haina vurugu vurugu huwa nasikia kama sijasali.
And
Yaani naona bado sijasali.
yes.
Ile sala ile za kule unatembea kitakatifu, hata mama ambaye anakabaraka kaka na kamchuchumio hadi anaogopa kutembea kwamba atapiga kelele. Yaani unaenda kwa kitakatifu kitakatifu. Hapa ndugu yangu, kama utakatifu utakatifu wa kutembea tuliutembea sana kule, lakini tukabebewa nyota, tukabebewa ndoa, tukabebewa maisha, lakini sasa tumepata maarifa.
Ndio. Ndio.
Hapa tunakuja na mwendo wa kijeshi, maana sisi ni majeshi, tukanyaga kanyaga utawala wa giza ili tukachukua vitu vyetu.
Ndio. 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 Yes.
Haleluya.
Amen.
Hawawezi kukuachia kama hujachachamaa.
Ndio.
Ni kwamba uchachamae. Unajua ukiwa hujapata hasira huwezi kumpiga adui yako. Yaani upate hasira hivi, mpaka leo sijazaa. Kwa nini nisizae? Mbona nikiangalia kwenye Biblia neno linasema hata kuwepo mtu kwenu aliyetasa wala mwenye kuharibu mimba. Unapata hasira. Mungu, hapana, hili neno sio maua humu kwenye Biblia, wala sio gazeti humu. Mbona umesema neno lako li hai? Kama neno lako li hai, leo nataka tumbo langu la uzazi, na wafuata walioshikilia tumbo langu, na wasaka kwenye ulimwengu wa roho, na watembelea leo. Uwe ni bibi, uwe ni shangazi, leo nakufuata, na ibomoa madhabahu yako, na kata shela yako, achia nizae.
Yes. Yes.
Wanakuachia. Wanaachia. Ujue hujawapiga. Tukawaga kwenye maombi sasa. Tulikuwa tumefunga na watu fulani siku 14. Tunakunywa tu uji kikombe kimoja jioni. Sasa tumeshafunga, tumebakisha tu siku hii moja tumalize. Si hapo kila mmoja sasa ana Yaani moyoni ana uhakika kwamba ni ushindi. Sasa ni kupokea tu ushindi. Usiku ule ambao ndo tunalala, asubuhi tunafungua, alfajiri tumemaliza tu maombi vizuri, tukajilaza kidogo. Ndani ya nusu saa tu nalala, eti naota tuko sehemu na wenzangu wote wako tumefunga nao, kama ni kwenye kabustani hivi, tukawa tunachuma matunda, tukaona mti wa mpapai una mapapai yameiva kweli. Kwa kila mmoja sasa akawa anachuma mapapai pale, mimi nikachuma mawili na wenzangu nao wakachuma mawili. Baadaye nikaona tena mimi pembeni nimeenda nimechukua kikapu na wenzangu tena akachukua chombo fulani, kila mmoja alikuwa anachukua kitu chake anachotaka. Nikawa niko pale, nikaweka yale matunda, nikawa nimeyaweka kwenye meza fulani. Wakati nimeyaweka, kama vile sijui nimegeuka namsemesha mwenzangu. Wakati namsemesha narudi, nakuta mapapai yangu yameliwa na ndege. Sijamuona ndege ila amekula kula. Unajua ndege wanavyodonoa, eh? Yaani wameshambulia, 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 wameing'atang'ata vibaya sana. Hey, nikasema nani aliyekula mapapai yangu? Tena mapapai mazuri hivi makubwa hivi, huyu ni nani aliyekula? Moyo wangu ukaumia kweli. Nikatoka kwenye hilo tukio. Sijaamka kwenye ndoto, naona tena niko natembea na kile kikapu ambacho nilikichukua, natembea mara naenda mle sokoni. Eti nafika sokoni naona tayari imekuwa usiku. Pale wauzaji naona wamefunga, yani naona wamefunga. Nikaona mmoja tu kule bado hajafunga. Ile namkaribia tu na yeye ameshafunga, ameshapaki. Nikatoka kwenye hilo tukio. Naona tena natembea, lakini mkononi nimebeba ungo una mchele mzuri kweli. Ghafla nyuma naona pikipiki inakuja, wamebebana watu wawili. Yaani ni weusi, yani wanaonekana tu ni weusi kutoka juu mpaka chini. Mbio wanakuja kasi kweli. Sasa nafanya ni wakwepe, lakini wananifuata tu. Na wakwepa wananifuata tu. Baadaye nikajitahidi nikakaa pembeni, lakini wakapitia ule ungo. Ukaanguka ukamwagika. Mchele ukamwagika, ulikuwa mchele mzuri sana. Nikaumia kweli, hivi hao kina nani hao waliomwaga mchele wangu? Na kuja kuangalia huko wameshapotea, siwaoni. Nikaamka ndotoni. Yaani nilivyoamka nina hasira mpaka nikajuta kwa nini nilikuwa nalala. Tungemaliza tu maombi ningeacha kulala nikakaa tu hivi hivi. Yaani nikapata hasira kweli. Niko pale wenzangu wanafurahi, wanasema aise, tunamshukuru Mungu tumemaliza. Yaani mimi moyoni nina huzuni, nasikia kama na machozi yanataka kunitoka. Nimefunga siku zote hizi, kwa nirudie tena kufunga? Mara baba anafika. Nikamwambia baba, nimeota ndoto ya ajabu sana. Eti tumemaliza tu maombi, nikaota hivi, nikamhadisia hiyo ndoto. Ila namhadisia, ananiambia mapambano hayo. Sawa, songa mbele. Hey, akaenda. Alivyoenda, sawa, mapambano, songa mbele. Sasa hapa nifanyeje? Anarudi kuniombea au yaani nikasikia napata hasira. Nikakumbuka kuna MP mmoja tunaye pale, aliwahi kusimama akatoa ushuhuda wake kwamba alilala akaota ndoto, alikuwa na ufunguo wa gari. Ghafla akashangaa mtu kaja kama vile anamzubaisha zubaisha, akamnyang'anya ufunguo wa gari akaondoka nao, na yeye hapo hapo akaamka kwenye ndoto. Anasema nilivyoamka nilishuka kitandani nikajifunga kibwebwe, kaza kabisa nguo, halafu nikaa kama vile namuona huyo mtu alikokimbilia. Nikaingia kwenye maombi, nasema sikubali na kusaka popote ulipokimbilia. Anasema yule mama akaanza kuomba maombi ya bila utaratibu. Unajua kuna maombi ya utaratibu na kuna maombi ya bila utaratibu. Ukichachamaa ndugu yangu, usiombe maombi ya utaratibu kadesturi fulani. Tunaanzaga na salamu Maria, tunakuja na baba yetu, tunakuja na sadiki. Hakuna, ni kuomba maombi ya bila utaratibu. Unasimama mwanamke unajifunga kibwebwe, unasimama mwanaume unasema navaa bukta yangu, unaanza kutembea kwenye ulimwengu wa roho.
Nikakumbuka ule ushuhuda, nikasema na mimi leo sikubali, ngoja nisogeze kiti, maana nilikuwa nimechoka sana. Nikaweka kiti, nikakaa pale, nikaanza kutembea kwenye maombi. Baba, katika jina la Yesu Kristo, leo nautembelea ulimwengu wa roho. Kwanza naimimina damu yako, nainyesha kama mvua iloe ardhini angani kote. Natembea mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, natembea mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, na kwenda kijiji kwa kijiji, mkoa kwa mkoa, naingia taifa kwa taifa. Sikubali hao waliomwaga mchele wangu, sikubali hao waliokula matunda yangu, sikubali hao walionizuia nisiende kununua mazao sokoni. Leo sikubali mpaka nimepata. Siwezi kudhulumiwa haki yangu. Leo nakuja na idai haki yangu. Mimi ni mwana wa Mungu, naitambulisha kwenye ulimwengu wa roho. Wachawi nisikieni, waganga nisikieni, leteni haki yangu. Napiga na bomoa majengo yenu. Nilivyosema napiga na bomoa majengo yenu, na wapiga taratibu, naachilia mvua ya moto, naachilia upepo wa moto, naachilia mawe ya moto, naachilia silaha kali, napiga hata kama kuna mtu hajanigusa mimi napiga tu. Hebu fikiria kwa mfano kama hii Kivukoni, wamekuja kwenye nyumba yako kama hii hapo, alafu wakaiba. Wakishaiba wanakimbia, wanaenda kwenye nyumba fulani wanavificha. Sasa wewe ukachachamaa ukasema nabomoa hizi nyumba zote mpaka vitu vyangu vimetoka. Wataacha kuvitoa? Watavitoa. Nilivyoomba maombi ya bila utaratibu, rohoni nikafumba na macho, sitaki na kumwangalia mtu. Nimekaa hapo, nimelegea kweli, nimechoka. Siku 14 tumefunga kavu, tunakunywa uji tu jioni. Choka kweli kweli, mwili umechoka, lakini roho ina nguvu. Ndugu yangu, ulivyofunga hivyo mwili unaweza ukalegea ukakosa nguvu, lakini roho ndio umeimarisha, imekuwa na nguvu ya kukabiliana na milima na mabonde na mawe na visiki, unapita bila shida. Kwa nini? Roho imejaa nguvu. Hicho ndio chakula cha roho. Hapa unakula, ukifunga hivyo unaifanya roho iwe na nguvu. Lakini kama unakula tu ndugu yangu, mwili wenyewe unapendeza, roho inakonda. Nilikuja kuona nikiwa kwenye yale maombi, naendelea kuomba, nikashangaa ikaja picha mbele yangu. Naona picha inakuja, mwanaume mmoja anakuja anakimbia, anakimbia, amebeba kiboksi. Alipofika akakitua mbele yangu. Nakuja kuona mwingine naye kule anakuja, anakuja na kikapu, kikapu kama kile kile nilichokuwa nacho, anakuja nacho, wakakitua mbele yangu. Mwingine nikamwona anakuja tena na kakiroba ka mchele, ila michele wanaopimaga ile kilo 10 unakuta inauzwa kwenye kimfuko, amekibeba, wakatua pale. Nikaanza kuangalia, ni yale maono yalinijia nikiwa kwenye maombi. Naangalia hivi, eti ananiangalia kama vile niache kuomba. Mimi naendelea tu kuomba, na binua binua nyumba zenu, meza zenu, magari yenu, napiga mahala penu na paharibu. Leo mpaka tu mnaleta. Mimi sikubali, sikubali kula maombi mimi ya hasara, sikubali mimi kufunga mfungo wa hasara, sikubali leo, sikubali. Nashangaa anaanza kufungua kale kaboksi, nakuta mle mapapai manne. Mapapai mangapi? Manne. Waliyadonoa haya mawili, wakarudisha. Ina maana wakaweka na fidia. Usifikiri maandiko haya yaliyopo kwenye Biblia tunayasoma kama urembo, tunayasoma kama magazeti ya kinasani, tunayasoma kama magazeti ya Mwananchi. Hapana, hili ni neno kabisa lililo hai, kwamba ile adui akikamatwa atalipa mara saba. Walilipa kweli. Mapapai nikaona manne. Kuja kuangalia kwenye kikapu, kila kikapu ambacho nilienda sokoni kuta wauzaji wamefunga, nikashindwa kununua. Naona kimesheheni vitu mle vingi, mboga mboga, matunda, nini, yani kimejaa mpaka juu. Haya, mchele niliokuwa nao kwenye kile kiungo ulikuwa tu kama kilo 2, lakini hayo nimeletewa kilo 10. Kwa nini? Kuidai haki yako. Ukisimama ndugu yangu, umechachamaa, umepata hasira. Hebu fikiria kwa mfano nisingepata hasira. Nikasema sasa, basi sasa Haya maombi basi tabidi tu nirudie tu kufunga. Hapana, ni kushindana. Huu ulimwengu umejaa kushindana, umejaa kupambana. Angalia hata Danieli alifunga, alivyofunga siku 21, lakini Mungu alimsikia tu siku ile ya kwanza na majibu yakayaleta, lakini majibu yakazuiliwa kule na mkuu wa ujini. Kumbe kuna watu wanaweza wakashindana na wewe, kuna watu wanaweza wakapigana na wewe, kuna watu wanaweza kupambana na wewe. Na kama hivi leo sasa tunataka tuende tukazibomoe zile madhabahu, tukate ile ashera waliokupandia. Amen, amen. Amen, amen. Nguvu imo ndani yako. Unapoomba kwa jina la Yesu, Yesu ameweka ndani yako nguvu. Lile jina la Yesu nguvu yake inatenda kazi ndani yako. Haleluya. Ndio maana anasema katika kitabu cha Luka, hebu twende Luka ile sura ya 10. Luka ile sura ya 10 mstari wake wa 19. Luka sura ya 10.
Mstari wa 19 inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowazuru.
Ndio. Amen, amen. Tazama nimewapa. Kapewa nani? Umepewa wewe nguvu, mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge. Maana ya kukanyaga nyoka, yani uwezo wote wa kuzuru wa shetani unaotenda kazi kichwani, umepewa nguvu wewe ya kukanyaga. Halafu mkia ile shetani unaotenda kazi kwenye mkia wake, umepewa wewe kukanyaga. Nge anapomgonga anamgonga mtu kupitia mkia wake. Nyoka anapomgonga mtu anamgonga mtu kupitia kichwa chake, anaachia sumu. Sasa ile nguvu yote umepewa wewe. Nyoka hawa ndio kina nani? Ndio shetani huyu. Hawa nge ndio hawa uchawi. Kwenye familia zetu hizi, matatizo haya tulionayo sio kwamba yametoka mbali, yanaanza na familia ndani, yanaanza na rafiki wa ndani kabisa, wa karibu yako kabisa, huyu anayekujua, huyu anayekufahamu, anasema huyu mama kwenye familia yake anazaa watoto wenye akili sana. Sasa cha kufanya hapa ni pandia sherehe, watoto wake tu wajinga wajinga, wafeli tu masomo, wasifanikiwe, wasimsaidie. Anakujua. Sasa wewe kwa sababu umeshatambua hii mamlaka iliyo ndani yako, ni kuitumia hii mamlaka ambayo Mungu amekupa. Haleluya. Unajua Yesu alipokuja hapa duniani alikuja na nguvu nyingi sana, nyingi mno. Ndio maana alifufua wafu, ndio maana aliponya viwete, aliponya vipofu, aliponya viziwi, aliponya wengi, alifanya maajabu mengi. Kwa nini? Alikuwa amejaa nguvu. Lakini nguvu hii hakuona tu sawasawa kwamba abaki nao peke yake, akatugawia na sisi. Ndio maana tunaona pale akawaita wale tenashara, akawatuma wawili wawili, akawapa amri ili wawatoe pepo wachafu, waponye magonjwa, wafufue wafu. Akaweka nguvu ndani yao, kama jinsi ambavyo wewe ulivyompokea Bwana Yesu. Bwana Yesu, nakupokea wewe uwe Bwana na Mwokozi wangu, karibu ndani yangu, ongoza maisha yangu, tawala maisha yangu kuanzia sasa hivi, wewe ndio dereva wangu. Tayari ukishaongoza hiyo sala ya toba, ina maana ile mamlaka inayotenda kazi ndani ya Yesu tayari inatenda kazi ndani yako. Sasa ni wewe kuitumia. Watu tunashindwa kuitumia ile mamlaka, na mtu anaonewa. Baba, naomba shuka, adui ananionea, wamenitesa Baba. Unajua yale maombi tuliyaomba, hata mimi niliomba. Yaani mimi niliyaomba sana. Kabla sijapata ufahamu wa kujijua, kumbe mimi ni askari, kumbe mimi ni jeshi, kumbe mimi ni chombo cha Bwana, kumbe Mungu ananitumia mimi kufanya kazi. Kumbe Mungu hawezi tu akashuka hapa isipokuwa ana watu wake anaowatumia. Ndio maana hata sasa Tulivyoandikiwa. Haukuandikiwa mateso wewe, haukuandikiwa shida, haukuandikiwa tabu. Mungu alikuumba wewe ili umiliki, utawale, uzae na kuongezeka. Ndio kusudi la kukuumba Mungu. Lakini shetani kwa wivu wake na mawakala wake wamekwamisha kwenye lile kusudi ambalo Mungu alikuumbia. Wanamtoa kabisa mtu, wanamweka pembeni. Unaanza kuishi magonjwa, unaanza kuishi madeni, unaanza kuishi matatizo. Kumbe kuna kamti kamepandwa na bibi wa ukoo, kumbe kuna kamti kamepandwa na shangazi wa ukoo, kumbe kuna kamti kamepandwa na jirani mchawi, hakupendi tu, anakupandia. Ndugu yangu, hata kupendeze kwako tu, kuna mtu hapendi. Unapocheka tu mtu hapendi. Unapozaa tu watoto wazuri hapendi. Unapobeba tu kabibilia kako, umekabeba mkononi kabibilia kako, unaenda kanisani, mtu hapendi. Yaani anaanza kukupandia ashera kwamba huyu mama aanze kuchukia chukia tu ibada, asipende kuomba, asipende kuja kanisani. Ninawaamuru wote wanaokuletea uzito wa kuja kanisani, uzito wa kuomba, leo ashera zao zing'olewe, wakuache umtumikie Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya. Tumeumbwa tumwabudu Mungu. Mimi huwa nasikia furaha na fahari sana ninapokuwa nyumbani mwa Mungu, ninapohudhuria maombi, ninapohudhuria ibada, ninapohudhuria mikesha. Kila ibada inaponenwa, yani ninapohudhuria nasikia raha sana. Lakini siku nikikosa, yani naona nina hatia, naona nina deni. Yani hata usiku kwenda kulala, hata ninapoomba maombi kwamba Mungu naenda kulala sasa, ninaomba malaika wako sasa wanizunguke, naona kama vile sistahili kulindwa vile, kwa maana kuna jambo limemiss. Haleluya. Sasa ukiwa hivyo, kuna mtu hapendi, ndio yeye sasa anajifanya Mungu ndo ameshuka leo. Si walikuwepo walokole miaka mingi. Akitokea mtu anakuambia wewe unakuwa kielele, mwambie acha niwe kielele. Petro mwenyewe alikuwa kielele mbele za mfalme wake Yesu. Ndio maana akasogea Yesu anawaambia wanafunzi wake, hebu niambieni wanafunzi wangu, hivi huko nje, huko nje, huko mitaani huko wananitaja tajaje mimi? Wananiitaitaje? Alitaka ajue kwa wanafunzi wake nini kiko ndani yao kuhusu yeye. Je, wanamuelewa vyema? Je, wanamtambua vizuri? Akawauliza. Kila mmoja anajibu kivyake. Huyu anasema wewe unasema ni Musa. Wewe unasema ni yule Elia. Huyu anasema Petro yeye aliyekuwa kielele yuko karibu karibu na Yesu. Alikuwa anasema sitapungua kwako Yesu, nitakuwa na wewe muda wote, nitakuwa na wewe kanisani, nitakuwa na wewe kwenye maombi, nitakuwa na wewe kwenye mikesha, nitakuwa na wewe utembeapo. Akamwambia wewe Bwana, wewe ni mwana wa Daudi, ndio wewe Yesu uliye hai. Akamwambia kwa kuwa wewe sio mwili na damu uliokufunulia haya, kwa sababu Roho wa Mungu amekufunulia haya. Kwa sababu hiyo nitalijenga kanisa langu juu ya mwamba, na ule malango ya kuzimu hayatalishinda kanisa. Wewe umejengwa kwenye mwamba, wachawi hawatakushinda, magonjwa hayatakushinda, balaa haitakushinda, mikosi haitakushinda. Kwa nini? Umejengwa juu ya mwamba, uko mwambani, wala usiogope, asikubabaishe mtu. Kikubwa tu wewe ijue ile mamlaka iliyo ndani ya mfalme Yesu, na hiyo mamlaka ameiweka ndani yako. Ninaamuru malango ya kuzimu yasikushinde wewe. Usiwepo mlango wa kuzimu wa kukushinda wewe. Unajua milango ya kuzimu ina tabia ya kushindana shindana na wenye haki wa Mungu, lakini sio kwako. Kwa nini? Yesu yumo ndani. Yesu yeye ndio jiwe lililo hai. Yesu yeye huyu ndio mwamba. Kanisa ndio wewe. Ndio maana akamwambia Petro kwamba nitalijenga kanisa langu. Petro, yani kwamba Petro na kujenga leo na kuweka juu ya mwamba. Atakayeinuka kushindana na wewe hawezi kukushinda. Haleluya. Haleluya. Tunataka tuzikate Ashera sasa. Tunataka tukate Ashera sasa. Utaomba hata kama wewe hujui namna ya kuomba. Wewe ni mgeni, labda leo ndio mara yako ya kwanza kufika. Wewe utatamka tunakata Ashera. Kata kila Ashera iliyopandwa kwenye maisha yangu, kwenye ndoa yangu, kwa watoto wangu, kwenye familia yangu, na ikata Ashera. Amen, amen. Amen, amen. Mamlaka iko ndani yako. Uwezo uko ndani yako. Na ukiomba kwa jina la Yesu yote yanakuwa. Ndio maana anasema niombeni neno lolote kwa jina langu, hilo mimi nitalifanya. Ili nini? Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Simama kwa miguu yako sasa. Simama kwa miguu yako. Sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa hivi, Baba Mungu, katika jina la Yesu, jioni ya leo nimelisikia neno lako ya kwamba iko Ashera iliyopandwa maishani mwangu na wachawi na waganga, mashetani, mizimu na miungu kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwenye mtaa wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, leo, leo, kwa uwezo huu naiendea kila madhabahu, kila madhabahu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ambayo ilijengwa likatajwa jina langu, jina la watoto wangu, jina la biashara yangu, jina la ndoa yangu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa hivi, Baba Mungu, katika jina la Yesu, jioni ya leo nimesikia neno lako ya kwamba iko Ashera iliyopandwa maishani mwangu na wachawi na waganga, shetani, mizimu na miungu kwenye ukoo wangu, kwenye familia yangu, kwenye mtaa wangu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, leo, leo, uwezo huu naiendea kila madhabahu, kila madhabahu, damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu ambayo ilijengwa ikatajwa jina langu, jina la watoto wangu, biashara yangu, jina la ndoa yangu, kwa jina la Yesu.
Baba Mungu, ninakuja kwa uwezo huo mpaka kwenye madhabahu ambayo iko Ashera iliyopandiwa na wasionipenda, kwa jina la Yesu.
Baba Mungu, ninakuja uwezo huo kwenye madhabahu ambayo iko Ashera iliyopandiwa na wasionipenda, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, ewe Ashera, ewe Ashera ya madeni, ya balaa, ya mikosi, ya laana, ya kushindwa, ya kuonewa, kukandamizwa, kuchukiwa, kusingiziwa, kutokufanikiwa, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, ewe Ashera, ewe Ashera ya madeni, ya balaa, ya mikosi, ya laana, ya kushindwa, ya kuonewa, kukandamizwa, kuchukiwa, kusingiziwa, kutofanikiwa, kwa jina la Yesu.
Ewe Ashera, ewe Ashera, ewe Ashera, na sadaka yako, na kafara yako, na nguvu yako, na maelekezo yako, kwa damu ya Yesu, leo naing'oa, naikata, naikata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Ewe Ashera, ewe Ashera, ewe Ashera, sadaka yako, na kafara yako, na nguvu yako, na maelekezo yako, kwa damu ya Yesu, leo naing'oa, naikata, naikata kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Madhabahu, madhabahu iliyojengwa porini, njia panda, makaburini, kwenye ukoo, mashambani, kwa damu ya Yesu, umepewa jina langu kwamba nisiolewe, nisioe, nisifanikiwe.
Madhabahu, madhabahu iliyojengwa porini, njia panda, makaburini, kwenye ukoo, mashambani, kwa damu ya Yesu, umepewa jina langu kwamba nisiolewe, nisioe, nisifanikiwe.
Leo nakuja kwa uwezo huo huo, kwa uwezo huo huo ambao ulikuwa ndani ya Yesu, na mimi leo nakuja na mamlaka, naibomoa madhabahu, naibomoa madhabahu, naibomoa madhabahu, madhabahu ya magonjwa, nakata Ashera, nakata Ashera, nakata Ashera kwa jina la Yesu.
Leo nakuja kwa uwezo huo, uwezo huo ambao ulikuwa ndani ya Yesu, na mimi leo nakuja na mamlaka, naibomoa madhabahu, nabomoa madhabahu, nabomoa madhabahu, nabomoa madhabahu, nakata, nakata, nakata kwa jina la Yesu.
Ewe Ashera, ewe Ashera, ng'oka leo, ng'oka leo, ng'oka leo kwa damu ya Yesu.
Ewe Ashera, ewe Ashera, ng'oka leo, ng'oka leo.
Hebu anza kukatakata sasa hizo Ashera zao, ng'oa madhabahu hiyo, bomoa hiyo madhabahu, kata Ashera zao, bomoa hiyo madhabahu, kata Ashera zao. Wewe tembea tu kwenye ulimwengu wa roho, sema natembea kwenye ulimwengu wa roho, nazifuata madhabahu zao, nazifuata madhabahu zao, nakata na Ashera zao, Ashera iliyopandwa ili kwamba mama asifanikiwe, Ashera iliyopandwa ikanuiziwa jina la huyo dada kwamba asizae, kwamba asifanikiwe. Ewe Ashera na kung'oa, ewe Ashera na kung'oa, ewe Ashera na kung'oa, ewe Ashera na kuvunja, na katakata Ashera zote, na katakata Ashera zote, nafuata ashera porini, nafuata ashera mashambani, ashera njia panda, ashera makaburini, ashera kwenye ukoo, ashera mtaani uliyopandwa, umenuizia jina la huyo mama, jina la huyo kaka, jina la huyo baba, kwa damu mwana kondoo. Ewe ashera ng'oka, ewe ashera ng'oka, achia maisha yake, achia watoto wake, achia ndoa yake, achia familia yake, achia nyumba yake, achia watoto wake, achia maisha yake. Nakata kila ashera, nakata kila ashera, nakata kila ashera, nakata kila ashera, kata ashera hiyo, kata ashera hiyo, kata ashera uliyopandiwa, kata ashera hiyo, kata ashera ua, kata ashera ua, kata ashera mti, kata ashera mti wanaumwagilizia kila mwaka, kila mwaka unapata na matatizo ya kufanana kwenye ukoo wako. Kila mwaka watu wanakufa tu, kila mwaka unapata hasara, kila mwaka unakuwa mgonjwa, kila mwaka unaharibikiwa. Leo kata shela, kata shela matatizo, kata shela matatizo, kata shela matatizo, na kata shela, ashera iliyopandiwa, kanisa lisiongezeke, kanisa lisikue, na kata shela, na kata shela, na ikata shela, na ikata shela, iwe milimani, iwe mabondeni, iwe njia panda, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu mwana kondoo, kwa mamlaka ya jina la Yesu, na kata shela hiyo, na ikatakata kwa uwezo wa Roho, na ikatakata kwa uwezo wa Roho, na katakata kwa jina la Yesu, na kata, na kata, na kata, na kata, rakasata kapa, rakapa, indarabasata, yakararararara, yandarabaseterebasato, ropopopokotobasato, eratakakashakapa, indaramasata, na kata shela, na zikata leo, kila shela za wachawi, kila shela za waganga, ashera za mashetani, na katakata leo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Tunautembelea ulimwengu wa roho, tunautembelea ulimwengu wa roho, kwa maana imeandikwa, kushindana kwetu sisi sio juu ya damu na nyama, sio juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka na wakuu wa giza hili na majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Tunautembelea ulimwengu wa roho uliojenga matatizo, uliotengeneza matatizo kwenye maisha yetu. Wamejenga madhabahu, wamepanda ashera, wamempandia huyo mama, wamempandia huyo baba, wamempandia kijana, wamempandia mtoto, wamepandia watu hao, wamepanda kwenye mtaa huo. Kanisa lisiongezeke. Na kata ashera, ashera mwanadamu, ashera bibi, ashera babu, ashera mtu, na kata leo, na kata leo, na kata leo. Bomoa madhabahu zao, bomoa madhabahu zao, bomoa madhabahu, bomoa madhabahu za wachawi, bomoa madhabahu za waganga, bomoa madhabahu za mashetani, bomoa madhabahu za majini, bomoa madhabahu za majini. Bomoka kwa jina la Yesu, bomoka kwa damu ya kondoo. Wewe urongo rango na silaha za Bwana, bomoa, bomoa, vunja kwa jina la Yesu, vunja kwa damu ya kondoo, vunja kwa mamlaka ya jina la Yesu, vunja kwa damu ya kondoo. Tunapasua pasua, tunasambaratisha, tunaharibu haribu sadaka zao, uweza wao, nguvu zao, manuizo yao, maelekezo yao. Walinuiza ndoa yako, walinuiza watoto wako, wapige bila utaratibu, wapige bila utaratibu, wapige bila utaratibu, wapige pige leo mpaka wakomeshe. Piga na wachawi hao wanaomwagilizia shera, piga mchawi huyo, piga mchawi huyo, kata shingo, kata kiuno, kata mikono, kata kiuno, kata mikono, kata kiuno chake, kata kiuno chake, toboa macho yake, toboa macho yako. Anaangalia biashara yako, anaangalia maisha yako, anaangalia fedha yako, anaangalia wokovu wako, anaangalia huduma yako, anaangalia mfungo wako. Kata, kata kwa jina la Yesu, kata, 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 kata baba, kata mama, kata, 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 kata leo, wakata kata wote, wakata kata wote. Achia upanga, upanga roho, upanga kwako, upanga roho, upanga kwako, upanga roho, upanga kwako. Kata kwa jina la Yesu, kata kwa damu ya kondoo, kata kwa jina la Yesu. Wateketeze kwa moto, wateketeze kwa moto, choma moto kazi zao. Mungu wetu ni moto ulao, Mungu wetu ni moto ulao. Achia moto, achia moto. Wanariwa na moto, wanariwa na moto, wanarambwa na moto, wanarambwa na moto, wanariwa na moto. Hao wanariwa na moto, wanateketea leo, wanateketea leo. Achia, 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 achia biashara ya mama, achia kazi ya mama, achia nyumba ya mama, achia ndoto ya mama, achia kila kitu, achia kanisa, achia. Raka pakatakasata retetetetetetekesekete reka pakasetelelele yanda raka pakatakasata yekarararararara yanda rabaseterebosato roko pokotokosata iratatakashakata erararararabasata yanda rabasete ekapakasete Kata ashera zao, kata ashera zao, kata kwa jina la Yesu, kata kwa damu ya kondoo. Zinakatika ashera, zinakatika ashera, zinakatika ashera, zinakatika ashera. Kata ya ashera, kata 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 ashera. Shapa kata kasata, eka paka teka setera mazato, indara mama mazato, yakaraba mazetera mazato, repepe kete besete, erata takashakata, rapa papa papa papa, eka pashata, rakapatekesete, retetekashakete, rekapakatakatata, yamarabazata. Walikunuizia uwe mtu wa madeni, uwe mtu wa magonjwa, uwe mtu wa kukataliwa, uwe mtu wa kuchukiwa, uwe mtu wa kusingiziwa. Leo kataa kwa jina la Yesu, na yakataa matatizo yao walionitengenezea, nakataa balaa zao, nakataa madeni yao, nakataa migogoro yao, nakataa mafarakano yao, nakataa leo. Yasukume mbali matatizo yote, yatoe kwako, yatoe kwako. Kimbiza matatizo, yaondoe kwenye maisha yako, yaondoe kwenye familia yako, yaondoe kwenye ukoo wako, yaondoe kwenye nyumba yako. Ondoa matatizo yote, ondoa balaa zote, ondoa giza, kimbiza giza la mauti, ondosha giza la mauti, ondosha giza la mauti, ondosha giza la mauti. Wanataka ufe kabla ya wakati. Hautakufa, utaishi, hautakufa, utaishi, hautakufa, utaishi, hautakufa, utaishi. Watoto wako hawatakufa, ndoa yako haitakufa. Endaramamamamama, ekapakaseterere, erakapasata, eratatakashakapa, ekapakatekeseterebasato, yandaramamamasato, ropopokotokosato, iratatakashakapa, ekapakasataka, ekapakatekesete, retetekesheketeko. Pindua utawala wao, pindua ufalme wao, pindua enzi yao, pindua mamlaka yao, pindua uweza wao, pindua nguvu yao, pindua nguvu yao, haribu malapao, pindua kwa jina la Yesu, pindua kwa damu na kondoo, pindua ujenzi wao, pindua ujenzi wao, pindua nguvu yao, pindua kwa jina la Yesu. Haribu, haribu kila mipango, haribu, haribu kila mipango walioisuka juu yako, walioisuka juu yako, juu ya huduma yako, juu ya kanisa lako, juu ya watoto wako, juu ya ndoa yako, juu ya familia yako, juu ya nyumba yako, juu ya biashara yako, juu ya tumbo lako, juu ya familia yako, juu ya watoto wako, kwa damu ya Yesu Kristo. Haribu, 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 haribu ya mipango, haribu, haribu mipango, mipango ya wachawi, mipango ya waganga, mipango ya mashetani, haribu kwa jina la Yesu, haribu kwa damu na kondoo. Yakasakotakasata eratatatatatatata rapokotokosatarabasato yandarakapakatakasate repokotokosatarabasato ikapakatekesete eretetekeshekerebasato ekapakatakasatarabasato yandarakapakatekesete ekepekotokosate ekapapapapapa ekaposheterebasato yandarabasato. Litoe jina lako, toa jina lako, toa jina lako kwenye madhabahu zao, kwenye ashera zao, toa jina lako, toa, toa jina lako na majina ya watoto wako yatoe, toa kwenye balaa, toa kwenye mikosi, toa kwenye laana, toa kwenye kushindwa, toa kwenye kuonewa, toa kwenye ajali, toa kwenye mauti, toa kwa jina la Yesu, toa, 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 toa kwa jina la Yesu. Hebu toa vitu vyako, hebu toa nyumba yako, hebu toa hatima yako, toa maisha yako, toa familia yako, toa kila kitu, toa, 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 toa kwa damu ya Yesu, toa kwa damu na kondoo. Yamakapakatekesete eratatatatatatata yakapakaseterebosato ekapakatakasaterebosato yandarabasatarabasata. Na wakimbiza wachawi, na yakimbiza magonjwa, na kimbiza balaa, na kimbiza mikosi, nafukuza balaa, naondoa mikosi, naondoa laana, naondoa kushindwa, naondoa kuonewa, naondoa kukandamizwa, naondoa, naondoa, naondoa migogoro, migogoro ya ndoa, migogoro kati ya mtu na mtu, naondoa kwa damu na kondoo. Migogoro ya chuki naiondoa kwa damu na kondoo. Migogoro yote naiondoa kwa damu na kondoo. Kufilisika, kukosa makao, naondoa, naondoa. Kudharauliwa, naondoa, naondoa. Kutengwa, naondoa, naondoa. Rama ekapasata rebobobobobobobo ekapasetererere erakapakatokasato rapopopokotokosato yekapaseterere ebosaparabasata. Wakate, wakate, wakate kwa upanga, kata, kata wote, kata, kata wote, kata shingo zao, kata mikono yao, kata miguu yao, wanaokufuatilia kata wote, kata huyo mwanamke, kata huyo mwanamke, kata huyo jirani, kata huyo rafiki, kata huyo bibi, kata huyo shangazi, kata huyo mjomba, kata huyo, kata huyo, Fyeka huyo, chinja huyo, chinja huyo, kata shingo yake, kata shingo yake. Anayekuwinda anawinda ndoa yako, anawinda maisha yako, anawinda kazi yako, anawinda tumbo lako, anawinda ndoto yako. Kata kwa upanga, wakate kate wote, chinja kwa upanga, chinja wote, chinja wote. Wamwagiliziaji wa Ashera, wanaimwagilizia Ashera ya kwamba istawi, ya kwamba istawi. Leo wakate, leo wakate, wateketeza na moto, choma moto, choma moto, choma moto Ashera zao, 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 choma moto, washa moto, washa moto, washa, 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 washa moto, washa moto. Ashera shambani, Ashera mtaani, Ashera kwenye ukoo, Ashera mabondeni, Ashera njia panda, Ashera makaburini. Washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa moto, washa. Hey! Hey! Shata ta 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 ta. Reka paka sata kapa. Yandara baba setere babo shata. Imepatazama, nimekupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule mwovu adui, wala hakuna cha kukuzuru, hakipo cha kukuzuru mama, hakuna cha kukuzuru baba. Wakanyage kanyage leo, wakanyage kanyage leo, wakanyage kanyage leo. Kanyaga na magonjwa yao, kanyaga na balaa zao, kanyaga na mikosi yao, kanyaga na nguvu zao, kanyaga na uwezo wao, kanyaga manuizo yao, kanyaga mipango yao, kanyaga ramani zao, kanyaga ratiba zao walizozipanga, ya kwamba upate ajali, ya kwamba upate na ajali, ya kwamba upate na balaa, ya kwamba upate na mikosi. Kanyaga kanyaga, ya kwamba ufilisike, ya kwamba mume wako achishwe kazi. Kanyaga kanyaga, kanyaga kanyaga, ya kwamba uachike. Hautaachika wewe, hautaachwa wewe, hautatengwa wewe, hautaharibikiwa wewe. Kataa kuharibikiwa, kataa kuharibikiwa, kataa kuharibikiwa, kataa kuharibikiwa, kataa, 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 kataa mabaya yote, yakatae kwa jina la Yesu, yakatae kwa damu na kondoo, yakatae kwa jina la Yesu. Kataa, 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 kataa kwa damu na kondoo, kataa kwa jina la Yesu Kristo. Hatukuumbia mateso, hatukuumbia balaa, tuliumbwa tumiliki, tuliumbwa tutawale, tuliumbwa tuzae, tuongezeke, kwa maana moyo wa Mungu haupendi kuwatesa wanadamu wala kuwahuzunisha. Aliyekutengenezea shera ya huzuni, aliyekutengenezea shera ya hofu, aliyekutengenezea shera ya kuchukiwa, ya kukataliwa, leo teketeza, leo teketeza, washa moto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Achia watu wa Mungu, achia wana wa Mungu, achia wana wa Mungu. Rakapakatekesetere mwana masata ekapakatekesetere indaramase karabasato rapapakatekesetere masato ekapakasetere masato eratatakashakapa rapapakatakasatarabasato yandarabasetere masato rokapakatekesetere masato eratatakashakapa rapakatakasata eratatatatatatata rapapakatakasata ekapakasatakapa. Wapiganishe, wagonganishe waliofanya ushirika, walioungana wakapatana kwa patano la uovu, wapiganishe leo, wagonganishe leo, wafarakanishe leo. Farakanisha adui zako, farakanisha watesi wako, farakanisha hao. Hawataelewana leo, hawatapatana leo, hawatapatana leo. Ile ile silaha waliokuwa wamekutengenezea wewe, wapigane wao kwa wao, wapigane wao kwa wao, waangamizane wao kwa wao, waharibuane wao kwa wao, kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Piganisha hao, piganisha wachawi, piganisha vichwa vyao, piganisha vichwa vyao, piganisha ndimi zao, piganisha ndimi zao, piganisha usemi wao, piganisha usemi wao, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Tunafanya vita kwenye ulimwengu wa roho, tunapigana na wao, tunashindana na wao. Achia, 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 achia nyumba zetu, achia watoto wetu, achia ndoa zetu. Waamuru waachie, waamuru waachie, waamuru wakuache, waamuru wakuache, waamuru wakuache, waamuru wakupishe, waamuru wakupishe. Waambie pisha, pisha biashara yangu, pisha watoto wangu, pisha nyumba yangu, pisha maisha yangu, pisha familia yangu, pisha ndoa yangu, pisha watoto wangu, pisha huduma yangu, Pisha kanisa langu, pisha huduma yangu, pisha kipawa changu, pisha maono yangu, pisha kesho yangu, pisha ndoto yangu, pisha ndoto yangu, pisha kwa jina la Yesu. Hey, kapaka sata rakapaka tekesete rete te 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 te. Tunayo safari. Wanaokaa kwenye njia, wanaozuia njia yako, kwa damu ya Yesu Kristo wamepanda ashera kwamba uishie njiani, usifike kusudi lako. Waambie mimi ninafika, sipingiki, sizuiliki, sikamatiki, siwezekaniki. Kwa damu ya Yesu Kristo lazima nifike, kwa maana uwezo wa kuanza na kumaliza uko ndani yangu, kwa maana Bwana wangu yeye ni Alfa na Omega. Watangazie wachawi, watangazie mashetani, waambie mashetani Bwana wangu ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo na mwisho, ana nguvu ya kuanza, ana nguvu ya kumaliza. Sitaishia njiani. Enyi mashetani sikieni, wachawi sikieni, wakuu wa anga hili sikia, watawala wa anga hili sikia, mapepo na majini sikia, mawakala wa giza sikia, maajenti wa giza sikia, wote msiotupenda sikia. Kwa damu mwanakondoo tunapita katikati yenu, tunapita katikati yenu, tunapenya, tunapaa, tunakwenda kwa mbio, tunamiliki, tunatawala, tunazaa, tunaongezeka kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Anayetupinga, anayetuzuia, kata shingo, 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 kata, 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 kata. Naona wanakatika, naona wanakatika, naona wanakatika, wanakatika shingo, damu zinamwagika, damu zinamwagika za mashetani, za wachawi. Utawasikia wengine wanakufa, utawasikia wengine wanakufa. Kata, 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 utasikia wengine mauti zao. Hey! Kata, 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 kata. Utasikia mauti zao, utasikia mauti zao. Waliokuwa wamekutengenezea ashera, waliokuwa wametengeneza ashera kwenye maisha yako, wakasema kwamba usifanikiwe, wakasema uwe mgonjwa, wakasema kwamba ufe. Leo, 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 achilia upanga, achilia upanga, upanga wa Roho ambalo ni neno la Mungu. Achilia tu upanga, upanga wa kwako na upanga wa Roho. Malaika wako kazini, malaika wanakusaidia, malaika wanakusaidia, malaika wanakusaidia, wanasaidia mtu mmoja mmoja, wanasaidia mtu mmoja mmoja, wanasaidia mtu mmoja mmoja. Naona wanakusaidia, naona wanakusaidia. Hao malaika, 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 wanasaidia, wanasaidia mmoja mmoja, wanasaidia mmoja mmoja, wanasaidia mmoja mmoja, wanasaidia mmoja mmoja. Malaika saidia watu hawa, malaika saidia watu hawa, wasaidie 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 watu hawa. Malaika saidia, malaika saidia, malaika saidia, malaika saidia adui zao. Chinja, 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 chinja. Lisisalie jiwe juu ya jiwe, lisisalie jiwe juu ya jiwe, lisisalie jiwe juu ya jiwe. Chinja malaika, chinja, kata, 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 kata. Usiwahurumie kwenye ukoo wako, upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mume wako, upande wa mke wako, usiwahurumie. Tembea kwenye ukoo ulikoolewa, ulikooa, tembea mtaani kwako, tembea mtaani kwako, tembea mtaani kwako, tembea kazini kwako, tembea kwenye shamba lako, tembea kwenye shamba lako, tembea kwenye mji wako, tembea kwenye nyumba yako, tembelea nyumba yako, tembelea nyumba yako. Hao walioizunguka, hao walioizunguka, raba rakapatakasata rekapakatekesete eretetetetete rekapekesetekete rapapapapapapa rekapasetererere endarabasata rekapakasete erererebasate rokapakasata yandaramamarabasata rekapakasakatakasate rototokashekete rekapaseterebasate yandaramamarabasata. Tunayaweza mambo yote kwa yeye atutiaye nguvu. Ramakapekatekesate rapapatakasato. Kwa uweza huo huo tunawashinda adui zetu, tunawashinda watesi wetu kwa damu mwana-kondoo, tunawashinda watesi wetu kwa damu mwana-kondoo. Tunashinda magonjwa, tunashinda balaa, tunashinda mikosi, tunashinda laana, tunashinda kukataliwa, tunashinda kuchukiwa, tunashinda kwa jina la Yesu. Hebu tangaza kuwashinda, tangaza kuwashinda kwa damu mwana-kondoo. Shinda wachawi na waganga wote, Shinda mashetani ya ngazi zote. Tangaza kuyashinda kwenye ukoo wako, upande wa mama yako, upande wa baba yako, kule ulikowahi kuolewa, kule ulikooa. Shinda leo, shinda leo. Ulikosomea shule, ulikonunua eneo, kwa damu ya mwana kondoo, toa tangaza kuwashinda, toa tangaza kuwashinda, toa tangaza kuwashinda, toa tangaza kuwashinda. Washinde, washinde leo, washinde leo, washinde leo, washinde leo, washinde leo. Shinda wote kwa damu ya Yesu, shinda wote kwa damu ya Yesu, shinda wote kwa damu ya Yesu, shinda wote kwa jina la Yesu. Shinda, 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 shinda leo, shinda, shinda migogoro ya ndoa, shinda mikosi, shinda balaa, shinda kukataliwa, shinda kuishia njiani. Uliishia njiani mambo mengi sana, kila ukianza unaishia njiani. Leo tangaza kushinda. Leo unapita katikati yao, leo unamiliki katikati yao, leo unatawala katikati yao, leo unakuwa katikati yao kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Umehama kilima hata kilima usipate msaada. Leo tulizo lako limepatikana. Leo tulizo lako ni mahali hapa. Leo tulizo liko mahali hapa. Leo tulizo liko mahali hapa. Watangaze mashetani, hamtaning'oa, hamtaniondoa, hamtanihamisha, hamtanipindisha, hamtanichengesha, hamtanihubiri. Na kamata wahubiri yote, na kamata wahubiri yote wa giza, na kamata enyi wachawi, na nihubiri kushinda, na nihubiri kushinda, na watobotoboa masikio yenu, na kata vilimi vyenu, na kata vinywa vyenu, na kata vinywa vyenu, na kata ndimi zenu, na kata ndimi zenu, na kata, na kata. Hebu kata ulimi wa unaokuhukumu, ule ulimi unaokuhukumu mabaya, kata huo ulimi, kata huo ulimi, kata ulimi wa manuizo mabaya, kata ulimi wa manuizo mabaya. Ulinuizia ile Ashera, ulinuizia ile Ashera, kata huo ulimi, kata ulimi huo, kata ulimi huo, kata, kata ulimi wao, kata, kata ulimi wao, kata mwana kondoo, hebu kata, hebu kata, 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 kata huo ulimi, kata kwa jina la Yesu, kata kwa mwana kondoo, kata kwa jina la Yesu, kata, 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 kata. Wahukumu leo, waambie na wahukumu ya kwamba mmekosea, ya kwamba mmekosea, ya kwamba mmekosea, mmekosea kuniandikia magonjwa, mmekosea kunihukumia mauti, mmekosea kunihukumia balaa, mmekosea kunihukumia mikosi, mmekosea enyi wachawi, enyi waganga, kwa jina la Yesu. Hey! Rakapatekeseti rekapakatekesete rebosatu yembaramamarabasato shekapakasete rebosatu. Sema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwenye ulimwengu wa roho, ashera yoyote, ashera yoyote, ashera ua, ashera mti, ashera mti, ashera mnyama, kwa damu ya Yesu namteketeza, namteketeza kwa moto wa Mungu, kwa jina la Yesu. Nakamata kila sadaka waliokuwa wameitoa wakanuiza jina langu, majina ya watoto wangu, ya ndoa yangu, ya ukoo wangu, kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa nafuta majina yangu na ya watu wangu kwenye madhabahu zao, kwenye ashera zao, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Leo, leo nayaweka majina yao, majina yao yakae kwenye mauti, kwenye ajali, kwenye magonjwa, kwenye kushindwa, kwenye kukataliwa, kwenye kuchukiwa, kwenye mahangaiko, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, mchanganyishieni kikombe kile kile alichowachanganyisha akinywe mwenyewe. Leo nawanywesha watesi wangu kwa kikombe cha magonjwa, cha mauti, cha balaa, cha mikosi, kwa jina la Yesu. Nyweni wenyewe, nyweni wenyewe. Bali mimi natoa tangazo kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, magonjwa, balaa, mikosi, marufuku, marufuku kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Malaika wa kunihudumia wayahudumie maisha yangu kwa damu ya Yesu. Amen. Haleluya.
Yesu makofi mazuri. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi yako mazuri. Sasa kwa uwezo huu.